Toka hiyo time ungeniletea huyo jambazi, uniletea jabazinko, uniletea hata ningecheza.
Hi guys, good morning, good afternoon, good evening from wherever you're watching from. Hope you're doing amazing. My lovely name is Liwan and I'm back in another biggie biggie banger. So guys, leo mnaona vibes iko top. I'm with my mom here. Utasema jina yako.
My name is Albert Kamau.
Ehe, na wewe?
I have my daughter here and
Naitwa Mary.
Yes. Yeah, this is my mom and my sister. So today guys, tuliamua tukae hapa. Eh? Tushambulie mom. So tutaka kumuuliza maswali zingine hapo hapo tukiwa wadogo kuna vitu alikuwa anatufanyia na the fact that sasa tumekuwa wakubwa tunataka kumuuliza mbona alikuwa anatufanyia tu hivyo tukiwa watoto. I think nitaanza na mimi ndio muelewe kenye nataka kusema, si ndio?
Why?
Sasa nitakuwa nakuuliza swali. Acha nikuulize ndio uelewe kenye nataka kusema. Swali ya kwanza ni Mom, mbona ulikuwa unatuvalisha nguo zinafanana tukiwa wadogo?
Kwanza alafu alikuwa na make sure ni kitenge.
I was telling me why.
Tell me the reason why. Alafu ana make sure zinakuja the same color.
Ulikuwa unatuweka the same color mpaka viatu kuna guys, imagine nishaivalishwa safari boot.
Why?
Hii kiatu ilikuwa ina safari ya kuja. Mbona unatuvalisha nguo zinafanana?
Mi niseme nilikuwa navalisha nguo zinafanana isikue okay, mlikuwa almost mlikuwa mnatoshana, hamjaachana na miaka mingi.
Ehe. Ehe.
So nilikuwa naona maybe nikibaia huyu nguo ataona, ama nikikubaia nguo utaona ya Mary ni smart kukuliko. So nilikuwa nataka niweke uniform kusikue kuna ile kuna maybe napenda huyu nachukia huyu hivyo.
Oh.
Okay, that's nice.
Hiyo ni poa, lakini mimi nilikuwa na feel vibaya. I think nilifika a point I felt like zi mom, hapana, me I'm not.
Hapana, ilikuwa
Ilifika lakini ilifika point nikamwambia mi mom sivai nguo inafanana na Mary tena.
lakini sasa sisi niliona pia wewe umechecheruka, umekuwa yani saa hii huwezi kusema ati mama oh, umebaia Mary smart kuniliko. So nilikuwa naweka uniform in a way hakuna mtu mwenye atasema na mama anapenda Mary ama mama anapenda Shiro kuniliko.
Yeah. Yeah.
That is yeah.
Explanation ni poa. Na wewe uko na ingine ya kumwambia?
Sasa nashangaa nikuulize nini. As in, mom, tell me the reason why. Tukiwa wadogo alikuwa anapenda kufanya nini mtongoje. Tulikuwa tunaenda kuoga kwa bafu and then you had to walk naked to the house.
Oh yeah, nimekumbuka.
To run, actually not walk.
Yeah, unakimbia kwa bafu kama una towel.
You had to run naked.
Yeah, tell us why.
Okay.
Unakumbuka ikiwa fun kwa sababu anatoa nguo. Actually tulikuwa tunaongea bafu moja. Anatoa manguo anatuambia tukimbieni kwa bafu.
Yeah, you had to run. Don't walk. Actually, ukitembea ni makosa.
Wacha nimwambie hata kitu mko na bahati mlipata bafu. Unajua wakati enzi zetu tulikuwa tunaoshwa kwa jua.
Ah.
Hapo kwa jua na unakaa hapo kwa jua unakauka. So kwa enzi zenyu hata mko na bahati mnataja bafu. Mko na bahati. Wacha tuseme mko na bahati.
So the next question ni mom, did you have a favorite child between me and Mary?
No, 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 no. Even I can't.
You can't.
Hiyo nayo siwezi.
So you loved us
Equally. Mimi nawapenda equally.
Well, that's nice.
Siwezi nikapenda. Na bwana nipende wewe nikose kupenda huyu na wote ni watoto wangu.
Yeah, true. You know, kuna kwa na wazazi wenye anasemanga baba favorite child ya baba, favorite child ya mom.
Hapana, mimi napenda watoto wangu equally kabisa kabisa.
Oh, that's nice. Uko nayo ama niulize bado?
Mom, tell me the reason why tungefunga shule kwa sababu tuko shamba.
Oh, tell me why.
God, that thing was boring. Yeah, sure.
Yeah, very boring.
Ilikuwa boring, but nilikuwa nawapeleka ushago according to environment.
Mbona unapeleka ushago? What do you mean environment?
Unaona, wacha tuchukue sasa kama nilikuwa naona mahali niko according to environment yenye tulikuwa, nilikuwa naona nikiwa, okay, tuseme nikiwalelea pale na saa ingine maybe inapatikana niko job, saa ingine sipatikani ile masaa nafaa kukuwa na nyinyi. Sasa hasa hiyo time ya si mlikuwa mnaenda during the holiday.
Yeah, mostly.
At least nilikuwa nataka pia mlearn kukua maybe kukua in town na kukua ushago.
Juu saa ingine unapata watoto wakilelewa kwa town wanakaa hivyo, like broilers. But pia mkienda huko mna learn, kuna kitu mna learn. Juu huwezi jua maisha ya hapo hapo mbele venye itakupeleka, maybe
Chunga mbuzi. Yeah, sure.
utajipata at the end of the day uko ushago. Ukifika pale ni wale unaambiwangwa, hebu rudi kwa mama yako akakufundisha kupika ugali, hata hujui kupika ugali.
Yeah, true.
That is sikuwa nawapeleka ati juu nawachukia.
Yeah.
Pia according to environment. Na tusemee maybe ningewalelea hapa vile mko amngekuwa hivi. Maybe sahi mngekuwa mamadha, amjielewi hivyo.
Okay, that's so the reason being ni maybe to get both education from Ushago na Nairobi area.
Yeah.
That's nice. So swali lingine ni mbona ulichukia marafiki zangu? Like kuna marafiki, some of them, not all of them. Mama wangu alichukia marafiki wengine. Guy.
Labda alikuwa amechachisha. Oh, alikuwa anamchapa hadi yo.
Hey. Okay, ungesikia gate imegongwa usikie hata anajua sauti zao. Ungesikia sijui ni nani, ni nani ama ni nani.
Actually,
Nimesema usitoke kwa hii nyumba.
but unajua kitu, but bado mami stuff bado uko hivyo. Because I hadi say there's a point itafika if my friends calls me maybe like 9 p.m.
Right now.
Yeah, wametoka job.
Okay, I mean, I'm not talking about lateness. I'm talking about choosing. She was very choosy on friends.
Okay, tuseme kwa mzazi akilea watoto wake, pia unajua ni mzazi na anapitia yale. So akiona tabia za huyu rafiki yako maybe si ile tabia mzuri na angetaka upitie kwa hizo tabia. So ndio manake nilikuwa strict, sababu nilikuwa naona pia watoto marafiki zako, maybe marafiki wenye uko na wao si wale marafiki mnaweza saidiana ama unaona ukipita kwa hiyo njia utapotea.
Kwa life.
So si kwa mhasha ati juu nawachukia, hapana, mi
You wanted the best for her.
nilikuwa mpitie at the right track.
'Cause akina guy aki ulikuwa unachukia. Kwanza kuna rafiki yangu mmoja ulikuwa unachukia. Aki ungesikia sauti yake hata kwa gate.
Juu nilikuwa najua tabia zake.
Hadi ungetoka. Na actually guys, most of the parents wanakuanga hivyo because lakini they are on the right path, because akikukataza rafiki fulani, after some time utaelewa why, cause huo rafiki mwenye mlikuwa na yeye, mwenye alikuwa anakukataza tabia zake, amepotea baadaye.
Si ndio?
Yeah.
Sisi
And kwa nini wazazi mnaonanga aje? Nini huwa mnaona huyu rafiki hapana?
okay, unaona hiyo kitu tumepitia. Si hata sisi bado tulikuwa watoto. Kuna ile bado tulikuwa tunaambiwa na wazazi wetu usifanye hivi. Lakini wewe unajiona uko sawa, but mzazi wako wewe unajiona uko sawa.
Yeah, cause mimi nilikuwa nashangaa, unanikataza aje? Wewe hujui, mimi ndio namjua.
Wewe unajiona uko sawa, but according to me hauko sawa at all.
Eh.
Hauko sawa sababu hata sisi kuna vitu tulikuwa tunaambiwa na wazazi wetu, tunaona hii na hawa wazazi wanatuchukia aje.
Sana.
Na kwani wao na sisi sasa juu wao ni wazazi pia wao walipitia pale. Mbona sisi wanatukataza kufanya ile maneno?
Eh. Yeah.
Lakini sisi kama wazazi juu ushaipitia ile maneno, unajua ukiangalia hapa, ukimwambia usipite hapa, akipita si at the end of the day ataanguka kwa shimo.
Yeah, sure.
So si ati ni kuwachukia. Hakuna mzazi mwenye angetaka kuona mtoto wake akipotea ama hivi akienda kwa njia zenye hazikubaliki.
Yeah, sure.
Iko si kuwachukia.
We didn't know, now we know.
Yeah, sasa si nimejua.
Yeah, what uko na ingine ya kuuliza?
Niko niulize maswali.
Mom, tukiwa wadogo time tulikuwa tunakaa ushago. Is this time alikuwa na okay, tukienda shule unajua vile sikuwa naenda tunabeba food. Kumbuka tulikuwa tunajibebea food because actually back then shule mingi hazikuwa zina provide lunch. So you had to carry lunch.
Yeah, true. Karibu. Yeah.
Sasa tulikuwa na hizi dish fulani. Unapata beshte yako wa shule ako na basket lunch box kale ka stuff fulani, na wewe ukienda waambie mama, kuna venye mama alikuwa anakurespond hadi unashangaa, wa mama, I'm sorry.
Okay. Kwa hiyo unajua hatukuangi the same in, tuseme kuna wenye wako nazo wanaweza afford, kuna mwenye hawezi afford, but kwa mtoto akikuja kukuitisha kitu, yeye ajuangi unafaa kukosa.
Yeah. Yeah, true.
Okay, kwa mtoto anajuanga unafaa kuwa na kila kitu. So akikuja akwambie, utamchapa, utamtusi, but ile kitu utamwambia, hata kama utamwambia huwezi pata, like unamwelekeza kwa ile hata juu, okay, utamwambia huna, like mzazi inaonanga ni ngumu kumwambia mtoto hakuna, so utamdirect in a way, hata kama yeye hataridhika, yeye hawezi ridhika sababu hajui maybe hata kuna kuanga na shida, yeye anajua kila kitu akiitisha anafaa kuwa nayo, but like kwa mzazi unafaa ukidirect yule mtoto, unamdirect in a way, hata kama hataelewa atabaki kuuliza sasa kama venye unauliza, si kwa ubaya, ni vile hatukuwa nayo, na singekuchapa na singekwambia usikae maisha ya mtu fulani juu kwa mentali yako utaanza kufikiria na kwani wao wanaishi maisha gani sisi hatuwezi ishi.
Yeah. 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 Yeah.
So we normally treat our children according to venye
What you are capable of. Yeah, true. So, swali lingine mimi niko nayo. Ulikuwa unatupiga na chenye uko karibu nayo.
Karibu.
Like, let me say this guys. There was a time tumegombana na mom, amekuja akaenda bafu kuoga. 'Cause tell me why mama anatoka kwa bafu anakuja ananigonga na bucket.
Alimchapa na bucket.
Like ako kwa mlango ananirushia bucket ananiuliza. Niko like ulikuwa
Alafu
Okay, iko hivi,
unatuchapa tu na kenye iko karibu na wewe kai.
iko hivi.
Hey, eh.
Okay, iko hivi according to kila mtu. Hata pia wewe tuseme pia wewe kuna vile ukiwa na hasira unasikia si uko exhausted sasa hiyo na hasira, so ukichukua like tuseme ukimgonga hasira kanaenda kakipungua.
Hey, lakini yours was too much, Bob.
So okay, ni hasira. Saa ingine unajiuliza na kwani huyu mtoto hana masikio, asikiangi venye namwambia? So hii ati nawachukia? Hapana, hakuna mzazi mwenye anaweza chukia mtoto na wewe anamchapa sijui nini. Oh, hapana, ni kucorrect.
Yeah.
Na siku hata nakuchapa, nilikuwa nachapa makosa. Nilikuwa nachapa makosa.
Hey, sikia kujitetea. 'Cause there was a time, guys, I niliendanga kesha. Niliendanga kesha one day and my mom was all over ananitafuta kwenye niko. I think I didn't tell her mahali naenda. 'Cause tell me why nirudi kutoka kesha. Miko tatu zilivunjika hiyo siku. Tatu. Tulikosa mko ya kupika ugali.
I will never actually nilikuwa
Na nikuulize.
Kai, mom.
Okay, ulienda kesha 6, si ndio? Ukarudi saa 4. Hebu naona for 4 hours hujui mtoto mahali yako na ni usiku.
So, sorry guys for the interruption. Mama alikuwa anatuelezea. Ehe, tuendelee. Ama umesahau kenye ulikuwa unatuelezea?
Like si nilikuwa nakwambia mimi sikuwa nakuchapa wewe, nilikuwa nachapa makosa.
Okay.
Hiyo makosa itoke. Na nikiangalia ni kama mzazi nione kama itatoka ile kiasi nataka, ndio nilikuwa nakurushia.
Kwanza hiyo day.
Kesha. Then hebu imagine je, uko kwa kesha?
Umeenda kesha.
Yes, ni vizuri uko kwa kesha. Mi sijui. Huku niambia unaenda kesha. Kutoka 5, 6, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 mtoto ndiye anaingia kwa nyumba. No wonder she's hata hapo amefikisha 10 years.
I had went for kesha.
Ni kesha, yes, but
Yeah. I love the fact that your church haikuwa far.
na si ndio ningekuwa najua.
Hey, imagine it was just around our homestead.
Okay, ningekuwa najua, na ndio manake nimekwambia kwako wewe ulienda kesha. Lakini mi si kuchapa wewe, nilichapa makosa ya kukutafuta. Una get? Ndio siku hizi hata ukienda kwa kesha unasema, unaniambia oh mom, nimeenda kesha.
Asema.
Mi siwezi nikakukataza kwenda kesha. But hebu imagine mtoto wa miaka 10, hata si 10, huko umefikisha 10 wewe.
Yeah, I was very young.
Anaenda kesha for 5 hours na hujui mahali yako.
Yeah. I was very young actually.
Ningeke hata uko na bahati.
Tena niwaambie kenye alikuwa ameenda kufanya kesho.
Uko na bahati, mko na bahati.
Because actually I knew. My eldest sister alikuwa kinda gangster.
Yeah.
Ah, my sister alikuwa ameenda kesha kudance.
Yeah.
Na si ndio?
I mean the reason why alafu ananidanganya simply because I was young, ananiambia mama akikuja mwambie sijui niko wapi.
Na sasa hata kama ni
Yeah, nilikuwa namwacha kama naambia Miriam amdanganye nimeenda kwa rafiki.
Eh.
There was this one friend my mom usually used to trust very much, so nilikuwa namwambia akikuja mwambie niko na Wanja. Akikuja mwambie niko na Wanja. So yeah.
na si ndio sasa unaona mlikuwa mnapangana ninyi wawili, Kwa nini nikimuuliza nyinyi, si mlikuwa mnaniuliza sijui nilikuwa nafanya hivi kwa nini? Kwa nini nyinyi mle wawili mlikuwa mnanipangia?
Because we were two, we had to yeah.
Because you are too, like, I felt like utajam. Ali, for us, we used to maybe kuogopa our parents so much.
Actually, my mom.
I think it's because of pressure, because how she used to be very harsh on us, and right now we appreciate for that actually.
But mimi nakwanga
Actually, my mom, kai, mom ametucha.
nilikuwa mhash
Super harsh.
You are very,
super,
Super harsh mom.
oh my God.
Aki mama alikuwa anatutandika.
lakini wacha niwaambieni siri.
Mimi kai.
Mnaona hiyo hash, super hash ndio imefanya ufike mahali umefika.
Yeah, true. Yeah, true. Yeah. So swali yangu ya mwisho guys, this is the mio. Hey. So mom, cause tell me why mom ulikuwa umesave chali yangu jambazi. I saw that and I kept quiet. Guys, there was this I will tell you later.
Which boyfriend?
I had this boyfriend.
Oh, nishajua. Don't continue.
I had this boyfriend, but yeah, since I was, whatever my sister said, I was a little bit of a gangster. So my mom, I used to lie my mom that I'm going somewhere and then I go to that boyfriend. So one day my mom came to know. I think that that's why, I don't know. Because then niambie mbona ulimsavingi jambazi? Guy, mom.
I'm sure mom can't recall who the person was.
I know she can recall because that day ndio nilijua amemsave hivyo, nilifika usiku sana.
Okay.
Na alikuwa amenitumia Uber.
Okay. Wacha nikwambie.
Yeah.
The girl
Yeah.
alikuwa underage.
Yeah.
Na sasa hiyo ako underage, ako na sijui na boyfriend. Oh. Sasa mimi nilikuwa nashindwa kitambo afike mahali pa kujijua ati sasa yeye ni msichana kamili anafaa kukuwa na boyfriend. Atakuwa na boyfriend wangapi?
Okay, mom. Okay, let me ask you this before you continue. As in, una expectingi, okay, we have other little sisters. Una expectingi kama tuseme male, akianza, okay, akuwa na boyfriend at what age?
At what age? What? Yeah.
Eh.
Okay, you know, okay. Wacha nimwambieni kama sisi, mimi kama mzazi singetaka mtu apitie like, unaona saa hii ukianza kuwa na ale boyfriends, hapo ndio unajipata uko na changamoto. Maybe umepata mtoto in early stage, unaona, maybe umepata ugonjwa in early stage. So sisi kama wazazi ama mimi kama mzazi, kwa mapenzi yangu ningependelea nikuwe na harusi,
Ah.
nikuwe na harusi, na nikuwe na harusi, na nikuwe na harusi.
Hey.
Kwa hiyo ndio mapenzi yangu.
Guys, harusi.
Yeah, and I think, guys, I think on the next topic that we are gonna be taking next time is mambo na mahali za zetu venye tunafaa to live
Yeah.
Na nikiuliza, na hapo nikiuliza, wewe ungetaka kuharibu urembo wako na are
like see
Okay.
boyfriend?
pregnancy and all that.
Mom, let me ask you this. At our age right now, like right now, do you expect me to be having a boyfriend?
No.
Oh yes.
Oh.
Si vibaya because at your age uko sawa.
Yeah, true. Yeah, me, I know.
Okay, mom, you know, guys, let me tell you about my mom. My mom,
Me I'm very tough.
super tough.
Lakini sikuangi tough.
I know, like, me, I get it.
Nakuanga very tough sababu unaona kitu moja nasemanga hivi.
Hey, mom.
Hakuna venye mimi nakurisha, hakuna vile mimi nakupea everything. Unarely na mimi, si ndio? And then unaenda na huko unaanza sijui my boyfriend, sijui nini. Nikiangalia saa ingine nakuuliza Meli, kwa nini unalala mchana? Shiro, kwa nini unatapika tapika?
Yeah.
Atunajipata mko na ball, si ndio? And then hata mtoto si mbaya. Siku hizi kuna magonjwa imejaa.
So you expect?
Hebu naona saa hii ukuje uniambie sijui nini unaumwa, sijui na ukipelekwa pale uambiwe uko HIV positive.
Okay, I know it's.
Okay, unaona mimi ni mtough, but I always natakanga kila time ukuwe on the right track kwa mapenzi yangu.
So the reason you saved my boyfriend Jambazi, it's because you saw that it's not right for me, you know?
But actually, let me tell you guys, that I just kupenda your boyfriend.
Jambazi.
Unajua ni kwa nini?
Yeah.
Ukiniambia kitu ni tuanzie pale. Ukiniambia like unajua sasa ulikuja ukaniambia oh anaitwa hivi. Nikajichunguza nikasema ni yule tu rafiki.
Because the boyfriend actually alikuwa na sister.
Unaona marafiki wenye nilikuwa nakukataza ni huyo mmoja, like kama huyo. So even nilijaribu kukupea jina Nikaona tu ni mkali.
Na mbona ulimblock?
It's okay.
I'm sorry for that.
Anyway, it's okay. But hopefully the one that I'll bring to her, she will love it.
At your age.
Yeah, at my age.
At your age.
Yeah.
At your age.
Because right now I think I know better than I knew earlier. And as I choose my boyfriend, I know what I want.
You know, like
I know what my mom can.
yeah, that is.
They can relate.
Na nikuulize, wacha nikuulize tu swali.
Ama my
Sio ilikuwa ni yale
really, oh my God.
like tuseme like 7 back, 6, ni 6 ama 7 years back.
Lakini kitambo lakini ni mlienda kudate.
It's like 5 years.
Na 7.
6, 7.
Yeah.
Si ulikuwa umemaliza class 8, hata huko umeenda high school ati hebu imagine.
Yeah, sure. And by the way, let me tell you guys, my mom was like, "Au unataka nimshikishe, you know?"
Hebu nikuulize, hebu imagine 7 years back saa hii ati Shilo amekuja ananiambia, "Oh mom, sijui niko na ball, sijui nini nini."
Yeah.
Na saa hii ataenda high school. Can you imagine? Na nikuulize Shiro,
Lakini guys,
I get it.
nikuulize kutoka hiyo time umeniletea huyo jambazi, uniletea jambazinko, uniletea hata ningecheza.
Lakini guys, that guy wasn't good actually because this guy, I knew him and he kind of hated me. Mimi ukinichukia na unapenda sister yangu, we won't work. We won't work. It's better we love both of us.
Let's say that.
Ukinichukia alafu you're dating me, nah, it won't work for us.
Let's just say you didn't rhyme with the
But
Eh,
guy.
unajua nimekuelezea vizuri sana. Like hiyo si tunasema ni 7 years. Kwa 7 niletee, kwa 7 tuseme ilikuwa ni jambazi. Kwa 6 jambaziko. Kwa 5 hata imeisha.
Sai tungekuwa wapi hata tu by the way.
Sina, si unaona? Si ati mzazi anataka maisha mazuri. Okay, tuseme tunatakanga kuenjoy the fruits of our hopes.
Yeah, that's okay.
That is.
Let's wrap it up. I think we are done with the questions. So let us know. Ama kuna swali lingine unataka kuuliza?
Nah.
So
But kwangu niseme mimi ningetaka kusema, unaona vile nilikuwa nawapenda, sijapunguza, bado nawapenda, lakini mngekuwa ni wale nawaambia hivi, mnafanya hivi na mnakataa kunisikiza, saa hiyo maybe ningekuwa nimesema I love this, I like this.
yeah. Yeah.
But for now mlikuwa mnanisikiza na mnafanya venye mapenzi yangu nataka, so I love you equally.
Ah, thank you.
Yeah, I know.
So guys, let us wrap this up. So you can let us know in the comment section. Pia you can let us know guys hapo chini, mtuambie pia nyinyi, how was your mom? Was your mom like our mom? So yes, thank you so much. Make sure you subscribe to this channel for more vibes, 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 vibes.
Hapo chini.
Finya hiyo kitu venye yako
Yeah, and finya.
Finya,
inafinywa.
Yeah, usiogope kufinya.
Finya hiyo.
Yeah, we are not harsh on you, but we are kindly requesting you to.
Ukipata hiyo kitu anguka nayo.
Yes, anguka nayo guys. So thank you so much. Bye bye.
Bye.